Adabu ya tano katika adabu hizi ambazo Sheikh Usaimi rahimahu hafidhahullah ta'ala anatupasha ni adabu ya kulala, adabu ya malazi, the manners of sleeping. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika hatua za Muislamu kuweza kupata usingizi usiku. Tupitie kwanza aliyotufundisha Sheikh hafidhahullah ta'ala. Anasema idha ataita madja'aka fatawadda, utakapo kabla ya kuingia malazi yako wakati wa usiku, kwa sababu Sheikh anaeleza na kusema kuwa madja ni sehemu ambayo mtu mahallu naumi min al-layli, ni sehemu ambayo mtu hulala wakati wa usiku. Kwa hivyo kabla ya kuingia kitandani mwako ni katika sunna ambazo zimehimizwa mtu kuweza kutawadha. Wanam ala shaqqika al-ayman, kisha uweze kulala kwa ubavu wako wa kulia. Watlu ayatul kursi marratan, na usome ayatul kursi aya 255 katika suratul Baqara. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, uweze kusoma aya hii mara moja, na kuna adhkar zingine ambazo Mtume ametufunza kama atakavyotaja. Kisha wajma' kaffaika, Sheikh anasema uweke mikono yako kama vile tunavyoweka mikono tunapoomba dua. Wajma' kaffaika waqra fihima suratal ikhlas wal mu'awwidhatayn. So kusanya mkono wako hivi, soma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, wanfuth fihima, kisha upulize ndani kidogo, wamsah bihima mastata'ta min jasadika taf'alu dhalika thalatha. Kwa hivyo unakusanya mikono hivi, unasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, kisha upanguze mwili mzima sehemu ambazo mikono inaweza ikafika. Haya ndio baadhi ya khutuwat ambazo kwamba Sheikh Saleh Al-Usaimi hafidhahullah atukumbusha. Na masala ya kulala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mchana ni maasha, ni wakati wa watu kutafuta riziki yao. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwa watu wengi kuwa usiku ni wakati wa kupumzika. Lakini leo kuna watu wengi ambao wana struggle na usingizi yao. Unakuta mtu hapati usingizi usiku, anatabika sana kupata usingizi. Na hii ni katika mitihani ambayo Allah amewapa baadhi ya watu. Lakini lau tukijaribu kufuata hatua hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, basi biidhnillahi ta'ala kwa namna fulani tutaweza kupunguza matatizo haya ya ukosefu wa usingizi ambayo tuko nayo. Mtume anatuelekeza ya kuwa kwanza kabisa Muislamu baada ya salatul isha haipendekezwi kukaa kwa muda mrefu, unless kama ako na mambo muhimu ambayo he has to attend to. Otherwise Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kulala kabla ya salatul isha, na alikuwa hakai muda mrefu bila kulala baada ya salatul isha. Kwa hivyo baada ya isha Mtume atakaa na familia yake kidogo na atalala. Na kabla ya kulala Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuweze kuandaa sehemu ambako tutalala, kuandaa ile kitanda, kupiga piga na kuitandika vizuri, kuzima lights na kufunga milango. Kwa hivyo unaingia kitandani mwako hali ya kuwa wewe tayari umejiandaa kulala. Mara nyingi hasa baadhi ya vijana wetu kinachowanyima usingizi ni hizi gadget. Unakuta mtu amechat usiku baada ya isha kwa masaa marefu, ako Facebook, ako Instagram, sijui ako YouTube, ako hivi, amegombana na yule, ametusiwa na huyu. Sasa kitambo hata anaingia kitandani mwake tayari kwanza amechelewa, alafu tena kuna mengi mawazo ambayo amebeba akilini mwake. Kuna mengi ambayo tayari anamsumbua watu, tayari washachafua roho yake. Sasa utapata vipi usingizi? Ndio maana wengi wetu tukatuna hizi vitu na usingizi natushika, hatujajiandaa kulala. Taa inawaka, labda hata hujabadilisha nguo, labda hata hujatoa viatu, socks ambayo ulikuwa nayo mchana mzima. La, Mtume anatuambia tuandae kitandani mwetu, tutawadhe, tawadha, weka simu kando, malizana na simu yako, weka kando. Kama utaweka alarm ya salatul fajr weka, ingia kitandani mwako, anza kufanya adhkar. Katika adhkar ambazo Mtume ametufundisha ni hizo muawidhat tatu ambazo tumekumbushana: kusoma ayatul kursi, kusoma aya mbili za misho za suratul Baqara, amana ar-rasulu mpaka wansurna ala alqawmil kafirin, kusoma dua mbalimbali kama vile the common dua, bismika allahumma amutu wa ahya. Vile vile kusoma Suratul Kafirun, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza, na kusema subhanallah mara 33 times, mara 33, alhamdulillah mara 33, na Allahu akbar mara 34, na hiyo itakuwa ni 100. Hizi katika adhkar. Katika adhkar ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema alhamdulillah alladhi at'amani wasaqani wa awani fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Unapoingia kitandani mwako unamshukuru Allah ambaye amekulisha, amekunyusha, amekujalia kupata malazi, kisha ukakiri ya kuwa kuna wengi ambao hawajajaliwa kupata malazi kama yako. Kuna wengi ambao wakati huo wewe ambao uko katika comfort ya kitandani mwako, wao katika streets au wao katika nyumba ambayo kwamba ni finyo sana, labda wazazi, mama, watoto wote wamefinyana kwa kitanda kimoja, hali ya kuwa wewe uko katika chumba chako, watoto wako katika nyumba tofauti, wa vijana kwa nyumba tofauti. Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inahitaji kushukuriwa kila usiku unapoingia kitandani mwako, alivyokuwa akifanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Na unalala hali ya kuwa unamtaja Allah, unamkumbuka Allah, unazikumbuka neema za Allah. Bila shaka ikiwa utajiandaa hivyo kuingia kitandani na kulala hali ya kuwa unafanya adhkar, utaweza kukabiliana na matatizo ya kukosa usingizi. And on the opposite, on the other hand, kuna watu ambao wakiingia tu hivi wao tayari hata nafasi ya kufanya adhkar hamna, usingizi na washika moja kwa moja. Sasa wakina sisi ambao hiyo ndo hali yetu, ni vyema pia tufanye mujahadatu nafsi, angalau kabla ya wewe kujilaza, keti kitandani mwako, fanya hizi adhkar umalize, alafu ndo ujilaze uweze kulala moja kwa moja. Na mtu anapoamka usiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kisha ufanye dua. Mtume anasema Muislamu akishtuka usiku kwa sababu yoyote ile, kisha akasoma dhikri hii niliyotangulia kusoma, akaomba dua, dua yake itajibiwa. You can imagine, uko katika comfort ya kitandani mwako, si lazima uende utawadhe ufanye nini, umelala pale pale, umeshtuka, la kwanza ya kukumbuka ukamkumbuka Allah, ukasoma dhikri hii, Mtume anasema dua yako itajibiwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ikiwa mtu ataamka baada ya kusoma dhikri hii aende atawadhe na aswali, insha Allah taala swala yake itakubaliwa. Na wakati wa kuamka vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hatua za kufuata. Unapoamka ukakaa kitandani mwako, unapangusa uso wako kutoa usingizi, unasoma zile aya za suratu Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin lil albab. Unajikumbusha kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haujui, angalau ile dua ya kuamka, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Yani inakuwa Muislamu kulala kwake, kuamka kwake, maisha yake inakuwa ni kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, na anajiconnect na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo unaposhtuka usiku na kuamka, isiwe jambo la kwanza ni kufikiria zile matatizo ambayo uko nazo na stress, la. Kwanza mkumbuke Allah na muombe Allah akuondolee yale mazito ambayo uko nayo, kwa sababu fikra na mawazo na dhiki haitakuondolea chochote. Lakini ukifuata hizi hatua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwekea, umeamka la kwanza unamkumbuka Mola wako, unamsifu na kumtaja, kusoma hiyo dua, kisha unamuomba Allah, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea matatizo yako, atakurahisishia mambo yako, atafanikisha matakwa yako maishani biidhnillahi tabaraka wa taala. Katika adabu ambazo kwamba Sheikh ametukumbusha na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametufunza ni adabu za kuchemua. Mtu anapochemua anakuwa yeye ametoa gesi ambazo zilikuwa katika akili, ubongo wake, na zimetoka, na anapata afya na siha katika maisha yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatufundisha adabu za Muislamu kuchemua. Unapochemua unafaa kufanya nini? Asema Mtume, asema Sheikh hafidhahullah tabaraka wa taala, Muislamu ukichemua unafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukichemua unafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema idha atasta faghatti wajhaka biyadika au thawbika.
Katika adabu Sheikh anasema ya kuwa unapochemua basi wewe kava uso wako kwa mkono wako au kupitia nguo ambayo utakuwa nayo, aidha ni serviette ama ni handkerchief. Hii ni katika adabu ambazo kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Ndio maana Sheikh atuambia idha atasta faghatti wajhaka biyadika au thawbika, unapochemua kuna zile unyevu unyevu au zile drops za mate humtoka mtu. Kwa hivyo huwa haipendekezwi kwa uchemue wenzako kwa kando yako na ukaweza kuwa zile vitu ikaenda kwa watu wengine, la si katika adabu mzuri. Lakini kabla ya kuendelea tuchukue pumziko fupi insha Allah Taala. Tukaporejea tutaweza kuanza katika adabu hii ya sita ambayo Sheikh anatukumbusha na vile vile kutazama maswali ya watazamaji biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutachukua pumziko fupi na turejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali, barakallahu fikum.